Yaani kiongozi ana kazi ya kugeuza, kutransform. Yaani angalia Tanzania ikipata mtu mmoja anayemcha Mungu. Yaani Mungu anatarajia baada ya muda fulani kuna Watanzania wengi wanaomcha Mungu. Hicho anachotarajia Mungu. Umeona? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi, watu hawawashi taa wakaiweka chini ya kiti, wanaiweka juu ya mlima. Sawa? Ili uangaze wote walioko mle ndani. Anasema mji ulio juu ya mlima haujifichaji. Kila mtu akiinua macho anauona. Biblia inasema acha nuru yenu iangaze ili watu waone matendo yenu mema, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe tukibahatika tukapata kiongozi mmoja tukampeleka Mwanza, watu Mwanza wamchi Mungu, Mwanza wataanza kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana unaona kipaumbele cha Yesu kwa miaka 3.5 ilikuwa ni kuandaa viongozi. Hakufanya lingine. Sawa? Alikuwa anaspendi muda mwingi kwa ajili ya kuandaa kina nani? Viongozi. Kwa nini? Alikuwa anajua impact ya viongozi. Kwamba nikiwasha mmoja huyu, nikaenda nikamrusha katikati ya watu, baada ya muda fulani anawasha wenzake. Sawa? Yesu asifiwe. Yaani nikipata zamu fulani, nikatransform maisha ya Salma, nikamwambia Salma, umekuwa transformed ndio, umekuwa transformed ndio, nenda Morogoro. Baada ya miezi 6 kuna watu watatu Salma amewapata ambao amewatransform. Sio kama baada ya miezi 6 Salma tena anafanania watu wa Morogoro. Maana yake wakati ninamtuma kule nilikuwa sijamtransform bado. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni hatari sana. Yaani tukikutana tu tunaangaliana angaliana usoni tunasema Fredi nenda Umalila. Fredi anaenda Umalila anageuka kuwa mtu wa kulima viazi. Nimpeleke akacheze kanisa. Au mchungaji, mshukuru Mungu sasa hivi nina eka 20 za viazi. Kanisa kwa kweli mara ya mwisho nilipoenda nilikuwa naendelea vizuri. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Unajua tuko msimu wa mavuno, hata washirika nimewaambia tumalize kuvuna kwanza. Tumalize kuvuna. Wamekutransform wakulima, umekuwa mkulima na wewe. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anaweza kubadilisha. Yaani kiongozi habadilishwaji. Kiongozi anabadilisha wenzake. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara ya kwanza kabisa ninaanza kusoma Musa. Fika pale ibada ilikuwa nusu saa. Sawa. Ibada ilikuwa nusu saa, saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. Sawa. Alafu watu wanawahi kwenda kuangalia taarifa ya habari. Mimi nilipokuwa tu katibu nikaleta ajenda. Huu muda hautoshi kwa ajili ya ibada. Sawa? Muda huu hautoshi, nusu saa kwenye ibada hautoshi. Sawa? Tuongeze ibada iwe inaisha saa 2:30. Ajenda zikaibuka. Sasa taarifa ya habari sijui nani, yaani wewe tuache kufikiri ibada hapa, tufikirie taarifa ya habari. Tuko kwenye ibada. Yaani watu wa Mungu wako strict kabisa. Tutamisi taarifa ya habari. Mtaangalia saa 4 tuna taarifa ya habari saa 4. Saa 4 tutakuwa tunasoma. Kwa hiyo kumbe vitu vya msingi ni kusoma na taarifa ya habari. Kwa tunasoma wapi? Musa. Yesu ni mwema. Tukapindua, tukaongeza lisali moja la ibada. Saa 1:30 mpaka saa ngapi? Saa 2:30. Baadaye tukarudisha nyuma saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Yesu asifiwe. Kugeuza, yani hauwezi kuwa wewe mwenyekiti alafu yani mimi ndo kiongozi, sisi ndo viongozi, lakini kile ambacho tunakifanya ni kile watu wanachokitaka. Watu wanatakiwa wafanye tunachokitaka sisi, lakini hawezi kufanya hivyo mpaka tuwe chumvi. Bwana asifiwe. Ushawishi, influence. Chumvi ni kadudu tu fulani, ukikaona ile chumvi mnajua wote chumvi. Sawa? Taa nyinyi wote mnaijua taa, ni kababu tu fulani kanawekwa pale, lakini ikiwaka moja inaangaza kote. Sawa?
Chumvi tu ni ndogo tu ile inawekwa, ukifananisha chumvi tunayoweka kwenye mboga, mboga ni nyingi ukifananisha na ile chumvi tunayoweka. Lakini ile mboga yote inapata ladha. Umeona? Kwa hiyo si kwamba tuwe wengi sana. Nikiwa peke yangu unaniwekeza Tanzania. Ndio maana namwambiaga Mungu, Mungu unajua mimi natosha kutransform Tanzania. Wewe niamini, tunamwambiaga hivyo Mungu. Wewe niamini tu. Bwana mbarikiwe. Mungu hahitaji kutransform wa Tanzania wote. Anahitaji kunitransform mimi tu, alafu anidampo Tanzania. Sawa? Yaani kitendo cha mimi kuachiliwa Tanzania, najua nina responsibility ya kutransform wa Tanzania. Nikipambana hapa miaka miwili bado, huwa naambia watu usiwe na shida na muda. Baada ya muda fulani nageuza. Sababu watu nao pambana nao wana miaka 70 wamelelewa hapo wanaabudu sanamu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo panahitaji process. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwezo wa kutransform, uwezo wa kubadilisha hali halisi kwa yeye mwenyewe kufanyika sehemu ya hiyo hali. Kwa namba moja ujue hautabadilisha usipofanyika sehemu ya hiyo hali. Amen. Amen. Hata ukiwa kiongozi mzuri, hata kama ukiwa na influence, ukiwa na ushawishi, kama usipochukua hatua ya kutoka hapa ukasema naenda mahali fulani kufanya jambo fulani, hilo jambo halitafanyika huko. Amen. Asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani tunakaa hapa tunatiana moyo siku zote. Yaani hapa tutakuwa tunafundishana hapa leo mwaka huu, mwakani mpaka mwaka 2000 na ngapi? Na 50. Sawa. Sawa, namshukuru Bwana nimekaa hapo na Leticia miaka mingi. Toka anasoma chuo, mnamuona hivi? Toka anasoma chuo. Tunafanya nini hapa? Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huko Mtwara huko. Sawa. Wanasubiri mwezi uchomoze ndio wakafanya nini? Wakasema spika naendaje Kameruni. Sawa. Yaani nataka tu transform, waache kutazama mwezi, waanze kumtazama Yesu wale watu. Lazima atoke mtu hapa aende wapi? Mtwara. Asifiwe. Aende akakae nao pale Mtwara. Sawa. Aanze aingie nyumba ya kwanza ashuhudie, maana yake ni sehemu ya wale watu sasa hivi. Ukiwa Mbeya wewe ni sehemu ya Mbeya. Nikiwa Tanzania mimi ni sehemu ya Tanzania. Ndio maana Mungu alikuwa anawachukua wamishonari kutoka Ulaya anawaleta Afrika. Kwa nini? Alikuwa anataka wale watu wawe sehemu ya nani? Ya Waafrika. Kulikuwa na uwezo akasema, endeleaga hapa Bonke, kaa hapa Ujerumani utakuwa unaomba hapa. Kaa hapa, ongeza maombi. Anaomba kutwa nzima. Hayatoshi wewe, unaombea bara zima la Afrika. Mungu akasema, nenda huko huko Afrika. Nenda kawe sehemu yao. Bwana asifiwe. Ukiwa sehemu yao itakuwa rahisi kwa transform. Ndio principle ya leadership. Bwana asifiwe. Unanichagua Makunja mimi hapa ndio mwenyekiti wa CASFETA TECU. Unatarajia vitu vifanyike TECU? Eti mwenyekiti wa CASFETA TECU anasoma wapi Mzumbe? Na mwenyekiti wa CASFETA Mzumbe anasoma TIA. Ndio wanafanyaga hivyo. Mwenyekiti wa CASFETA wa mkoa wa Mbeya yuko anasoma Morogoro. Lazima awepo Morogoro ili awe mwenyekiti wa wapi? Wa Morogoro. Lazima awepo TECU ili awe kiongozi wa TECU. Awe sehemu ya wale watu. Yesu asifiwe. Hiyo ndio leadership. Hiyo ndio inanifanya leo natoka hapa naenda kuanzisha kanisa huko wapi? Mpanda. Natoka hapa naenda nakaa na Wafipa. Sawa? Tuko sambamba hivi uso kwa uso. Wanaenda kulima na mimi na shamba langu pale moja nalima. Nafanyika sehemu yao wale watu. Baada ya miezi 6 nimewachukua 6. Kabla sijaenda hapa kuwepo hata mmoja. Baada ya miezi 6 nimetransform watu wangapi? 6. Usiwe na shida kwamba una transform kidogo kidogo. Haina shida. Jipe muda. Yesu asifiwe. Cha msingi tu asikugeuze. Jina la Bwana libarikiwe. Chumvi isije ikafanya nini? Ikaharibika. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 na mwisho, maana ya kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuwafanya watu wafanye kile anachotaka. Kama vile vile nilisema pale mwanzo, mtu mwenye uwezo wa kuwafanya watu wafanye kile anachotaka kwa hiari yao. Mtu mwenye ushawishi.
Kiongozi ni mtu mwenye ushawishi, kwa lugha rahisi, hiyo maana ya tatu. Kiongozi ni mtu mwenye ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu mwenye ushawishi. Ushawishi tumesema ni uwezo wa kuwafanya watu wafanye kile unachokitaka kwa hiari yao. Amen. Marko 16, 15 na 16. Marko 16, 15 na 16.
Kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 15 unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Nendeni duniani kote mkatangaze habari njema. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mkahubiri Injili maana yake mkatangaze habari njema kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Atakayeamini ataokoka, ambaye hataamini atahukumiwa. Kwa hiyo angalia sasa, kuna kuamini, kuna kutokuamini. Lakini kabla ya kuamini na kutokuamini lazima mmoja aende. Lakini huyu anayeenda ni lazima awe na ushawishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikosa ushawishi hakuna atakayeamini unachokisema. Sawa? Bwana asifiwe. Uwezo ambao unaweza ukaenda ukageuza mtu mmoja. Na principle ya kimungu iko hivyo, ni mmoja mmoja tu, tuna transform mmoja mmoja. Sawa? Hata kama ukiweka mkutano wa Injili wakaokoka wote kwenye yule mkutano, lengo la Mungu ni mtu huyu mmoja. Yaani Mungu afurahii wameokoka 10,000, Mungu anafurahia mmoja yule amemkiri Yesu kwa kinywa chake. Yesu asifiwe. Sasa ili huyu mtu akonfesi, lazima atoke mtu ana ushawishi, ambapo ukisema jambo watu wanasema tufanye kama alivyosema fulani. Yesu asifiwe. Watu waseme, wakisemaga fulani mimi simuelewagi, ila fulani akisema mimi naelewa. Sawa? Wakati fulani unaweza ukaona watu kama wana roho mbaya. Sawa? Bwana asifiwe. Kumbe wewe hujajifunza uongozi. Bwana asifiwe. Zamani nikiwa mzee wa kanisa kanisani kwetu, kukusanya michango yote walikuwa wananipa mimi. Michango yote nakusanya mimi. Yaani tulikuwa na zamu. Wiki hii inakuwa zamu mimi, wiki nyingine zamu mwingine, wiki hii hivyo. Tukimaliza tunarudi tena. Wazee wa zamu. Sasa ukitokea tu mchango anasema akusanye Makunja. Wewe kusanya. Na mzee wa kanisa anakuambia kusanya wewe, ndio watu wanakuelewa. Wewe ukisimama watu wanatoa mchango. Sio? Nikauliza swali siku moja. Mnajua kwa nini mimi nikisimama watu wanatoa mchango? Ninyi mkisimama watu sawa, wewe wanakuelewa tu. Wanasema, nikasema hawanielewi tu. Nikisimama mimi nakuwa wa kwanza kutoa. Ninyi mkisimama mnakusanya mchango hata mtoaji. Tumesema kutangulia wapi? Mbele. Kwa hiyo nasimama nasema tuna shida na 50,000 jamani. Naomba 50,000. Kim baadaye moja natoa 500. Natoa 1,000. Imefika 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama nasema hivi, tuna shida na 50,000, natoa 10,000, mwingine anasema 5,000, mwingine watu sita tu. Imefika. Nimetangulia wapi? Mbele. Ushawishi unazungumzaje? Kuna kitu gani kipo ndani yako sasa? Bwana Yesu asifiwe. Influence ni kitu fulani. Umeona wanasiasa? Yesu asifiwe. Wanasiasa mnawajua? Sisi wakati tunasoma sekondari, kuna rafiki yangu mmoja, yule jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Yule jamaa alikuwa na ushawishi, influence. Sawa? Alianzisha chama cha sumu sekondari pale tunasoma. Chama akasema chama cha nini? Cha sumu. Sifa za hiki chama ukijiunga tunasema uongo tu, hatusemi ukweli. Yaani tunapokutana hapa tukisema ujue tunasema uongo. Akapata watu hivi mpaka walitaka kumfukuza shule yule jamaa. Yaani mpaka utawala ukasema huyu jamaa anataka kuwategeshea watu sumu kwenye chakula. Sawa? Yaani watu wanakusanyika rundo la watu ila wanajua hapa tunachoongea. Yaani anasema ukija tukisema jambo ujue ni la uongo, sio la kweli. Jamaa akapata watu wengi. Chama cha sumu.
Ushawishi ameanzisha, yaani unaanzisha kitu hakina maana lakini unapata watu. Sio? Na watu wanajua mnachokifanya hakina nini? Hakina maana. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nafasi ya ushawishi imewahi kugharimu maisha yangu wewe. Sawa? Imewahi kugharimu maisha yangu. Nimewahi kuwa kiongozi. Nilikuwa nikisema jambo watu wote wanafuata. Wote. Wanasema makamu wa rais amesema. Sawa? Yaani nikisema hatuingii darasani kesho, wote hakuna hata mmoja anayeenda. Wanasema makamu amesema hatuingii. Sawa? Hatufanyi hivi, wote wanafuata. Utawala wakanifukuza chuo. Wanasema anaharibu wenzake huyo. Yaani yeye akisema jambo wenzake wote wanafuata. Sio? Influence. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kugeuza maisha ya mtu kama hujapata ushawishi. Kwa hiyo unaona watu tunajifunza ushawishi tunaupataje. Sawa? Kimsingi sisi tumezaliwa kuwa viongozi. Tunachohitaji ni nini? Tunahitaji kuboreshwa tu. Yesu asifiwe. Yaani nikishajifunza nikajua nipasaye kufanya, kesho nashangaa mimi sio yule tena wa jana. Sawa? Hawa akina Gwajima, umeona Gwajima unadhani ilikuwa rahisi kwenda kumtoa Halima Mdee kule? Halima Mdee mnamjua? Alikuwa ni miongoni mwa wapinzani wenye nguvu kabisa yani. Lakini Gwajima alivyotoka si akaenda kumtoa yule. Yesu asifiwe. Ushawishi, tunapozungumzia uongozi tunasema ushawishi, na huwezi kumtoa mtu kwenye imani yako aende na yako kama hujamshawishi. Kwa sababu naye anajua imani yake kama unavyojua ya kwako, lakini unaenda pale unamshawishi, anaacha ya kwake anaenda na yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na influence. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwe na kitu ambacho ukisema, yani mtu anasema hayuko kwenye dini yetu, lakini anachosema ni kweli. Sawa? Huyu jamaa imani yao inaonekana ni nzuri kuliko ya kwetu. Siku ya kwanza tu hajakuelewa, kesho tena, kesho kutwa anasema sasa nimekuelewa, nitaenda na wewe. Anasema nendeni sasa mkawashawishi watu. Jina la Bwana libarikiwe. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nendeni mkawashawishi watu. Atakayeamini ataokoka, asiyeamini ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi amepewa nani? Kiongozi. Ndiye ambaye ana ushawishi ndani yake. Namba 2, umuhimu wa uongozi. Kwa nini tunataka sasa uongozi? Kwa nini tunataka uongozi? Kwa nini tunataka uongozi? Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa uongozi. Namba 1, mabadiliko yanasababishwa na viongozi. Mabadiliko yanasababishwa na uongozi. Namba 1. Mabadiliko yanasababishwa na uongozi. Sawa? Namba 2, maendeleo yanaletwa na uongozi. Maendeleo yanaletwa na uongozi. Maendeleo yanaletwa na uongozi. Namba 3, maana ya kuishi husababishwa na uongozi. Hii nitaisemea hapo kidogo. Nimeweka tu vitu vichache hapa, Nimekwambia utapitia kile kitabu, utakuwa unapitia kipengele kimoja baada ya kingine. Amen. Maana ya kuishi husababishwa na uongozi. Maana ya kuishi ni nini? Maana ya kuishi ni kusudi la kuishi. Hebu nisomee Mithali 19 mstari wa 21. Mithali 19:21.
Mithali 19 mstari wa 21 unasema, mna hila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Kuna mipango mingi katika moyo wa mtu. Amen. Anaposema mna hila nyingi, Biblia ya Kiingereza inasema there are many plans in a man's heart, but the purpose of the Lord shall prevail. Sawa? Kuna mipango mingi katika moyo wa Maria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipango mingi katika moyo wa Makunja. Yaani Makunja ukikaa naye ana mipango hiyo. Lakini Biblia inasema kitakachofanikiwa ni lile tu kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma, nikimaliza diploma naenda degree, nikimaliza degree naenda masters, nikimaliza masters naenda kuanzisha hiki, nikimaliza hiki naenda kufanya hiki. Lakini Mungu analo kusudi katikati ya mipango yote hii. Mungu analo nini? Kusudi. Ni kipi ambacho kitafanikiwa? Ni cha Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha Mungu kinafanikiwaje? Kiongozi ndio yuko pale kumfundisha mtu kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Yaani nikiwa mwenyekiti wa CASFETA mara popote, nikawa pasta mara fulani, nikawa askofu mara fulani, maana yake nina kazi ya kuwafundisha watu mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ndio yatakayofanikiwa, sio mapenzi yao. Sio? Nina kazi ya kukaa na watu na kuwatazamisha hiki unapokifanya namna hii hakitafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona unaweza, yani kuna mtu anaweza akakaa na kiongozi, yani mtu akikaa na kiongozi mzuri, baada ya muda fulani yule mtu naye anakuwa mzuri. Sawa? Yaani unaweza ukastruggle na maisha yako, unaenda huku unarudi huku, unafanya hiki unaenda hiki, yaani ni kama vile tu unafanya trial. Lakini ukikaa na Mungu kwa muda fulani, yani ukakaa na kiongozi, ana kazi, anakufundisha, baada ya muda fulani unasema, kumbe mimi nahangaika tu bwana, hivi vitu hata sio vya kwangu. Bwana libarikiwe. Cha kwangu hasa ni hiki hapa. Unafanya kile cha kwako na kinafanikiwa. Bwana libarikiwe. Angalia vile ambavyo kuna watu ambao walikuwa hawafai hata katika jamii. Sawa? Kulikuwa na makahaba, kulikuwa na majambazi, kulikuwa na walevi, kulikuwa na watu gani, lakini alipoenda kiongozi pale akapeleka habari njema, akatransform maisha yao, wale majambazi sasa ndo wanahubiri Injili. Maana halisi ya kuishi inasababishwa na kina nani? Na viongozi. Yesu asifiwe. Unaona viongozi ndo wanasababisha, yaani mimi nikishakuwa kiongozi mara fulani, nakuwa nawaangalia wale watu nasema wanahitaji hiki kitu, kwa sababu nina fursa ya kuwapa kile kitu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wanapungukiwa kitu fulani, nina uwezo wa kuwapa, hata kama sina, najua Salma anacho hiki kitu, ngoja nimlete Salma aje awafundishe hawa watu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini unafikiri atakuja tu mtu anaingilia kanisani kwetu, hakuna kiongozi ambaye atatuletea mtu wa kutufundisha vitu fulani? Hamna, mpaka kiongozi aseme nimlete mtu fulani aje afundishe kitu fulani. Kanisa linaweza likafika sehemu likawa dormant, likadumaa, aliendi popote. Kwa nini? Kwa sababu linakosa maarifa fulani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana halisi ya maisha, yaani kuna kitu kinaitwa maana halisi ya maisha, kusudi la Mungu. Hiyo ndio maana halisi ya maisha. Maana halisi ya maisha sio mimi nisome mpaka niwe mtu fulani. Hiyo sio maana halisi ya maisha. Maana halisi ya maisha mimi niishi sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu hayo yote nitahangaika nayo, nitajaribisha hiki nitaacha, nitajaribisha hiki nitaacha, nitajaribisha hiki nitaacha. Kama try tu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimemaliza diploma nikasema, yani kabla zamani nasoma nasema nataka niwe rais. Nikastruggle ili kuwa rais. Sawa. Haikufanya kazi. Ndio nasema mna mipango mingi moyoni mwa nani? Mwa mtu. Haikufanya kazi. Baada ya kuona kuwa rais haifanyi kazi, nikasema sasa niwe mkandarasi. Nikaanza process za kusajili kampuni. Sawa. Nimesajili jina huko BRELA, sio alishanifutia sasa hivi. Sawa. Makunja Electrical Contractors Company. Nina vyeti pale nyumbani kwangu. Sawa. Sikufika mwisho, haikufanya kazi. Sawa. Kumbe Mungu akawa anasema maana halisi ya maisha yako wewe pastor. Sikujua hicho kitu. Umeona? Yesu asifiwe. Na unaona watu wanapoteza hata hela. Unapoteza hela wewe. Kusajili ile kampuni nimelipa hela kule lakini haikufanya kazi yoyote. Sawa. Hizo changamoto nitaka kuwa rais. Kwani nilijiunga hadi na chama cha CCM. Sawa. Nikapata vyeo vyeo huko kwenye CCM huko. Unachukua tu fomu bila hela. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, tunasema tukipata tu uongozi, yani tukipata tu uongozi, tukapata kiongozi, mtu mwenye ushawishi, akaenda mahali fulani, watu wanaamka asubuhi wanaenda kilabuni kunywa pombe, watu wanaamka asubuhi wanaenda kucheza bao. Umewahi kwenda nchi kama hizo?
Nenda Mtwara siku moja. Sawa. Unakuja tu asubuhi watu wanacheza bao. Hawafanyi kazi watu. Sawa. Yesu asifiwe. Kule Swaya nienda kuanzisha kanisa kule. Unakuta tu vijana asubuhi wanaenda kilabuni. Saa 3 asubuhi kijana alishalewa tayari. Sawa. Kuna mahali watu wana kazi ya kurogana tu ukienda. Yaani ukinunua tu baisikeli wanakuroga. Sawa. Wewe unaona mtu akinunua baisikeli unasema watu wengine hawamaanishi kabisa maisha. Sasa anunua magari, anunua baisikeli. Kuna sehemu ukinunua baisikeli umeleta matatizo. Sawa? Kuna sehemu akisikia mtoto wa fulani kafaulu. Mimi namjua mtu mmoja ambaye kijijini kwetu tumeanza kusoma darasa la kwanza mpaka mimi naama shuleni kule darasa la 6. Hajawahi kushika nafasi, kuvuka nafasi ya pili. Wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. Kamaliza la 7 akafaulu kwenda sekondari. Kumekucha asubuhi anaona nguo zake zinaning'inia kwenye miti ya miembe huko, zinaning'inia. Kachanganyikiwa toka siku hiyo. Hata kwenda hata kuripoti form 1. Kuna miji kama hiyo ambako mtu akionekana tu anafanikiwa wanamroga, wanamuua. Akienda kiongozi pale analeta maana halisi ya maisha. Yesu asifiwe. Hawarogani tena hapo. Kwa nini? Amepatikana kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu hawaamki tena, wanaenda wanacheza bao, wanazeeka. Umeona huko wazee huko, ukienda pwani huko, kama umewahi kuishi pwani, unakuta mzee afanyi kazi lakini anakula anakunywa. Najiuliza mzee sijui vipi. Yaani ana msuli wake, unajua misuli pwani Dar es Salaam. Anaamka tu mzee ana msuli wake tu pale. Jioni anakunywa kahawa. Ana maisha bora kabisa. Sawa. Anachofanyaga anakijua yeye mwenyewe. Sasa maana ya maisha yanakujaje? Ndio wale sio wanasemaga si chuma ulete. Ukifanya biashara wewe wao wanachukua hela dukani kwako, wao hawafanyi kazi. Sasa hiyo tutaipindua lini sasa? Lazima aende kiongozi pale. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakituma jini lije lichukue hela linadondokea njiani pale. Hasa toka lije ile kanisa siku hizi linadondosha vitu vyetu. Au wewe hujuaga unadondosha vinini? Kumbe majini yanakuwa yanatuma kwenda kuchukua hela za watu sasa hivi hayafiki. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukibahatika wewe binafsi ukakaa na kiongozi mzuri, anakupa maana halisi ya maisha yako. Sawa? Maana halisi ya maisha yako. Yaani huwa naambia watu hivi, unajua kuna mtu anasoma, anamaliza chuo kikuu hapati kazi. Umeelewa? Huyu ni mtu A. Mtu B anasoma, anamaliza chuo kikuu, anapata kazi lakini mshahara hautoshi. Sio? Mshahara hautoshagi. Nyinyi sasa hamjawahi kuajiriwa. Mbona mnaniuliza na mimi siku hizi maswali siku zingine. Sawa? Mshahara hujawahi kutosha. Yesu asifiwe. Ila ukiwa chuo hivi unasoma, unasema nimalize unilipe 700,000, 700,000. Miezi 6 tu unaipigia. Miezi 700,000, 700,000, 700,000, 700,000, miezi 6. Milioni 4 na ngapi? Serikali wakiupa 700,000 wanaanza wanakata makato. Na kanisani tunasema Leticia vipi zaka? Zaka mchungaji wamekata makato imebaki 550,000. Zaka tunatolea 750,000 hiyo. Sasa mchungaji tunaanzaje kutoleaje 750,000 wakati zingine wamekata serikali? Zaka tunatolea basi. Wanataka kuniibia hela yangu hapa. Sawa. Ujenzi kanisani. Sawa. Tunanunua uwanja huko Dodoma milioni 40. Tunakuwa tunakuangalia kwa uzuri kweli. Mtumishi. Vipi? Sasa mchungaji, kuna mtoto hapa wa kaka wamesema hayo yote ni ya kwetu. Tununue uwanja Dodoma. Hela zitoshagi wewe. Sio? Yesu asifiwe. Maana halisi ya maisha, vile ambavyo Mungu anakufikisha kwenye pointi unakuwa na hela. Unajua hela ziko ndani yako eh? Unazitoa. Si ndani Biblia inasema kwamba kila kitu Mungu ametupa sisi. Bwana abarikiwe. Biblia inasema waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ukianza mstari wa 3 na 4. Mstari wa 4 anasema kwamba ametukirimia vitu vyote vya thamani. Vitu vyote vya thamani ametupa. Ili iweje? Ili kupitia hivyo tuwe washirika wa tabia ya Mungu. Kwa hiyo kama hela ni za thamani alishatupa tayari. Dhahabu, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Bwana ndo anaishi ndani yetu. Sasa ataishi ndani yetu alafu dhahabu zikae nje huko. Kwa Mungu analeta picha fulani ya maisha ambayo yani nafika sehemu nina excel. Nafanikiwa tu. Sawa. Sasa paka maana halisi ya maisha ije.
Nani ambaye atawasababisha wale watu wapate maana halisi ya maisha? Kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Maendeleo nimesema hapo juu, maendeleo yanasababishwa na viongozi. Nakumbuka Magufuli alivyokuwa rais Tanzania. Nani ameenda kwa Dar es Salaam? Mimi nimetoka Dar es Salaam juzi juzi tu. Sawa? Unaweza ukasema kabla Magufuli hajawa rais na Magufuli alivyokuwa rais wa Tanzania. Yaani ukifika Dar es Salaam sasa hivi unakuta maflyover tu. Huko. Yaani ukifika pale Ubungo pale unaweza ukapotea. Sawa? Barabara ambayo ilikuwa ipitiki kuja huku Mbezi huku sasa hivi barabara 4 za lami. Sio? Maendeleo. Dodoma ukienda. Alivyosema nahamishia makao makuu Dodoma. Ukifika Dodoma kuna rami zimejengwa, rami zinaenda polini mpaka wanajiuliza huko za nini hizo? Au kule sio wanataka kujenga ubalozi, rami zimeenda huko. Tukikosa kiongozi hamnaga progress. Sawa? Watu hawaendelei kiroho, watu hawaendelei kimwili. Maendeleo ya watu kiroho ni matokeo ya viongozi. Yesu asifiwe. Alikuwa hajui kuomba, sasa anajua. Alikuwa asomi neno, sasa anasoma. Alikuwa haimbi, sasa anaimba. Alikuwa hajui hata kama yeye ni mchungaji. Mnamtransform, anajua kama yeye ni mchungaji. Ndio maendeleo hayo. Mwanzoni alikuwa anajua ni mshirika tu. Bwana Yesu asifiwe.